Ni imani yangu pia tutafanya maandalizi mapema, tutaweka platform mapema, platform ambayo basi vyuo vikuu mwakani vya nje viongezeke na kuwa vingi zaidi ya hivi, na kabla ya kuanza maonesho tunaweza tuka establish platform ya wao kukutana na kila chuo kikasema umahiri wake ni nini, ili basi siku zile za kuanza maonesho ziwe ni siku zenye manufaa ya moja kwa moja nje tu ya wanafunzi, lakini na vyuo vikuu vyenyewe viweze kupata manufaa hayo. Kikubwa kilichopo ni hiki: yeyote anayeweza kufikisha huduma ya maarifa kwa wanafunzi popote katika mkoa afanye, Tume ya Vyuo Vikuu afanye, lakini pia hata vyuo vikuu vyenyewe tusisubiri tu mpaka Tume ya Vyuo Vikuu ndiye aweze kuandaa maonesho makubwa. Yeye amefanya kwa nafasi yake, lakini tukumbuke yeye sio chuo kikuu, kwa ametujengea daraja jepesi la kukutana. Sasa iwe hivi, wale wanaotoka kanda ya kaskazini, kama kuna vyuo vikuu kule, si wanaweza kuandaa maonesho yao ya kanda ile? Waliotoka kanda ya kati nao waandae ya kwao, wanaotoka kanda ya ziwa waandae ya kwao. Halafu haya maonesho ya Tume ya Vyuo Vikuu yanaweza yakawa tu ndio kama kilele vile cha maonesho yote kuhusiana na upande wa elimu. Hii ni jitihada ya sio mtu mmoja, hii ni jitihada ya kila stakeholder anayehusika na elimu ya juu, kwa sababu Watanzania hawapo tu Dar es Salaam, kuna Watanzania wako Mtwara na wanataka kushiriki maonesho haya.
Katika maonyesho haya kwa kweli yametusaidia sisi kama vyuo vyote tulioshiriki kuweza kudahili, kwa sababu wanafunzi kwa ujumla wameelewa programu zote zilizoko katika vyuo mbalimbali, kikiwepo chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Zaidi ya hapo pia chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kama chuo changu kimefanikiwa kujiuza zaidi. Mwamko wa maonyesho kwa kweli ni mkubwa mno na mwitikio ni mkubwa, kwa sababu tumeanza kudahili kuanzia siku ya kwanza. Yaani sisi tulipofungua banda siku ya kwanza tu tulikuwa na wageni wa kutosha.
Kwa hiyo kwa kweli maonyesho yamefanikiwa, niseme maonyesho yamefanikiwa na kongole kwa TCU kwa maonyesho mazuri. Maoni yangu kuhusu maonyesho na namna bora kuyaboresha, labda maonyesho yalikuwa yanazunguka kwenye mikoa mbalimbali. Tumeona kila mwaka anafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo ni wakati umefika labda tuende Mwanza, tuende Dodoma, tuende na mikoa mingine, kwa sababu na huko pia kuna uhitaji mkubwa wa wanafunzi. Lakini pia labda maonyesho yasifanyike mara moja tu kwa mwaka, labda mara mbili au zaidi, ili kupata idadi kubwa, kufikia idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanahitaji huduma.